Mtazamaji wa Kaja TV, leo ni Septemba 8, 2024. Tupo katika mtaa wa Chanika uliopo eneo la Tegeta Namanga jijini Dar es Salaam. Ni wilaya ya Kinondoni. Mahali hapa lipo kanisa halisi, na sisi tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuletea matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika ibada ya leo. Pamoja na mambo mengine, Kaja TV imefanya mahojiano na baadhi ya watekeleza sauti wa kanisa hili ambao wao watatueleza kwa kifupi ibada ya leo inahusika na nini, lakini pia wanaeleza kanisa halisi linafundisha kuhusiana na nini. Mimi naitwa Ebeneza, lakini pia ukiniita Azizi Mlangwa utakuwa upo sahihi. Endelea kuwa pamoja nasi ili uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo yanajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya Tanzania, ikiwepo ibada hii ambayo inafanyika leo katika kanisa halisi lililopo hapa Tegeta Namanga jijini Dar es Salaam.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Namshukuru aliyetuumba sisi sote kwa ajili ya lango la leo au siku ya leo. Mimi naitwa Brilliant Halisi Halisi, nikitokea eneo hili la Dar es Salaam kwenye eneo linaitwa Pugu Kajiungeni. Leo tuna ibada kubwa, ibada ya badiliko zaidi ya Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia ule mstari wa 50 mpaka 51. Kitabu kinasema hatutalala sote bali tutabadilika. Kwa hiyo leo tuna sherehe kubwa ya badiliko ambalo linatokana na sisi kuitii sauti sawasawa na Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14, kwamba ikiwa mtakubali kuisikiliza sauti kwa bidii na kuitunza, basi baraka kwa maana ya mema na mazuri peke yake yatawafuata. Kwa hiyo lango la leo tuna sherehe kubwa mno ya badiliko, na wito wangu kwa jamii, na wakaribisha wote mje mjifunze, mje mpokee badiliko, mauti kwenu ifutwe, basi mpokee uhai na uzima kupitia sauti ya Muumba mwenyewe. Kwa hiyo usikubali kusikiliza mtaani au kumuuliza ambaye hajui. Mimi nakukaribisha ufike hapa. Hapa ni Tegeta Namanga, ndo makao au kao kuu la kanisa halisi. Na kukaribisha uje ujifunze ili upate ufahamu. Tunafundisha mambo matatu. Tunafundisha upendo uliopitiliza, uzalishaji kwa haki na utawala wa amani. Na kwa hapa jiji la Dar es Salaam, mimi kule Pugu ni kikanisa, ni mkoa ambao uko unasimamia vituo vinne pale Pugu Kajiungeni, Gongo la Mboto, Jetirumo na Kitunda. Kwa hiyo nakukaribisha, ukitaka kufika pale Pugu Kajiungeni, unashuka pale kona, unaulizia hata bodaboda pale wanaovaa nguo nyeupe, basi wanakuleta mpaka kanisani. Karibuni sana. Ndani ya kanisa halisi tunafundisha upendo uliopitiliza, yani upendo usiokuwa na sababu, yani sio unampenda mwingine kwa sababu labda ni ndugu yako au mmesoma naye au mnafanya nao kazi au ni wa kabila lako, bali natakiwa uwapende wote bila kubagua, ukiwa unajua wote wametokana na Muumba. Na upendo huo kwako uliopitiliza ndio ambao utafuta mauti kwenye maisha yako yote. Lakini pia tunavyozungumzia uzalishaji kwa haki ni kwamba ibada ambayo Muumba anatamani kuipata kutoka kwangu mimi na wewe ni ibada ya uzalishaji. Na hata ukisoma kitabu utaona hata Adamu alipewa bustani alime na aitunze, maana yake aendelee kuzalisha. Kwa hiyo ibada anayoitamani Muumba ni wewe uzalishe kwa haki, yani ufanye kazi yoyote ambayo ni halali au biashara ufanye kwa haki, hiyo kwako inakuwa ni ibada mbele za Muumba.
Na hapa sasa kanisani unakuja kumshukuru Muumba kwa namna ambavyo amekupa uhai, amekupa nguvu ya kuzalisha kwa haki bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo hapa tunakuja kushukuru tukiwa tunamletea basi matunda sasa yanayotokana na yale tuliozalisha, kuja kumshukuru aliyetuumba. Na ninapozungumzia utawala wa amani, namaanisha ni kuwa na amani na kila mmoja. Bila kuwa na amani, manake hata ibadani hapa tusingekaa kwa uhuru. Kama hivi niko hapa naongea, lakini nimeweka vitu vyangu kule ndani, maana utawala wa amani upo. Kwa hiyo uhakikishe una amani na ndugu yako na jirani yako na kila unayekutana naye uwe na amani naye.
Jina langu naitwa Uelewa Sauti Halisi. Mimi ni mtekeleza sauti halisi, natoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Hivi ninavyozungumza tuko mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya kanisa halisi Tegeta na Manga. Na tuko hapa leo kwa lengo kubwa moja la kusherehekea sherehe kubwa ya badiliko ambayo imetokea ndani ya majira hii ya Muumba. Tunapozungumzia badiliko, kikubwa kinachozungumzwa ni swala zima la kupokea uhai wa aliyetuumba. Tunapokea uhai wa aliyetuumba kwa sababu majira zote tangu tumezaliwa hakuna aliyewahi kuelewa haswa kusudi la Muumba ni kitu gani. Kumbe kusudi la Muumba ni sisi wote tuishi tumpe ibada, ila hatujawahi kupata ufahamu, na ndio maana ilifika mahali tukawa tunasumbuliwa sana na swala zima la ile hakika ya kufa, wakati hakika ya kufa ni zao la dhambi, uovu na uasi pale bustanini. Kwa hiyo imefika majira sasa Muumba wetu imebidi atutenge na nguvu ya mauti, kifo na kaburi. Hiyo ni kitabu cha Hosea mlango wa 13 mstari wa 14 na Korinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 51. Inafafanua kwamba tutapokea badiliko. Kwa badiliko linalozungumzwa ni kuishi umilele na aliyetuumba. Na hii inatokana na sauti ya Muumba ndani ya kanisa halisi. Na ndio iliyosababisha leo hii tuko katika jiji hili kubwa la Dar es Salaam, makao makuu ya kanisa. Na kwa pale mkoa wa Iringa tunapatikana katika maeneo mengi. Iringa mjini tunapatikana, maeneo ya Ndiuka tunapatikana, kwa pale Kilolo tunapatikana, benki ya zamani ya NMB, kanisa liko pale, limeandikwa Kanisa Halisi la Mungu Baba. Kwa napenda sana kukaribisha wewe ambao uko Kilolo na maeneo mengine yote, hata Ukumbi, Mawambala, na kukaribisha. Lengo kubwa tupate ufahamu kwa habari ya badiliko.
Ukicheza na waliotumwa hawapote. Cheza sasa. Cheka usicheke, cheka usicheke, nuna usinune. Cheza sasa. Kafara za unamu, ilize kushona, bado hujasema. Matunda usitoe, habari usifiche, toba usifanye. Wote tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa Tanzania. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi kwa Tanzania.
Heri! Hayo mashangilio hayatoshi. Heri! Heri uzao! Imekuwa nafikiri leo kwangu mimi ni siku ya birthday ya transformation. Leo ni siku ya kuzaliwa kwangu kwa mabadiliko. Nimekuwepo mahali hapa takriban siku 28. Kilichonileta hapa katika kao kuu ni sauti ya Muumba ndani ya Baba Halisi. Takriban miezi 4 nyuma nilipata msukumo wa sauti nikiwa Morogoro ya kwamba natakiwa nije hapa kao kuu kwa ajili ya kumsalimia tu Baba Halisi. Nikaitii ile sauti, nikachukua hatua moja ya hatua moja halisi ya kuhama kituo kutoka Morogoro na kuja mahali hapa. Na lilikuwa ni lango la kustareheshwa kwa wale uzao mnafahamu, ambapo hiyo lango shughuli zote za kiofisi na za kihuduma huwa usingekuta mtu mahali hapa. Wote wanakuwa wako majumbani wamepumzika na kufanya shughuli zingine, lakini wasingeweza kupokea mgeni wa aina yote. Lango la kustareheshwa. Nilipokuwa njiani nikawasiliana na uzao mmoja hapa, ambaye nilipata neema ya kupata simu yake, akaniambia hapana, huwezi kukuta mtu, maana lango la leo ni lango la kustareheshwa. Lakini ndani ya moyo wangu nikasema, kama Muumba ameweka msukumo na sauti nitoke niende kumsalimia baba halisi, nitamkuta tu. Sikukata tamaa, niliendeleza safari, nikafika hapa Kaukuu, nikamkuta baba halisi yuko utajirishoni anafundisha. Heri heri. Kwa hiyo hizo hatua tatu ndizo ambazo zilimfanya Muumba au chanzo halisi afurahishwe ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wake, kwa hizo hatua ambazo nilizichukua. Sasa nilipokuja mahali hapa, ilikuwa nikae malango 7. Nikakuta malango 7 kanisa limehamishwa kituo. Si malango 7 tena, ni malango 10. Heri! Kwa hiyo ikabidi nikae yale malango 10. Nimekaa malango 10 nikitarajia kwamba nikimaliza tu itabidi nirudi Morogoro ili nianze kutafakari sasa yale niliyojifunza ni namna gani nichukue hatua nyingine. Chanzo halisi aligoma. Sijasikia. Nasema chanzo halisi aligoma. Kwa hiyo tangu kipindi hicho kumekuwepo na mwendelezo, na mimi nikaipokea ile sauti ya chanzo halisi kwa moyo mzuri kabisa na kwa unyenyekevu, bila kuangalia kushoto, kulia wala nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wa sauti niliyopata kupitia mtekeleza sauti Amani wa hapa Kaukuu ulikuwa ni halisi, na huu ndio ambao umenifanya mimi leo niwe sehemu ya sherehe ya mabadiliko. Huo ni uheri, sio uheri? Ni uheri, sio uheri? Na namshukuru chanzo halisi kwa ajili ya mwalimu wangu Amani. Naomba usimame, wengine hawakutambui, maana kuna majina mengi ya Amani hapa. Huyu hapa. Na nisikilize, ninamheshimu sana, nampenda sana, kwa sababu anatekeleza safu kwa uaminifu aliopewa na chanzo halisi. Simpendi kwa muonekano wake, hapana, wala kwa uzuri wake, ni kwa sababu ni mwaminifu wa kuipokea sauti ya chanzo halisi na kuifanyia safu kwa uaminifu kabisa bila hila. Kama mimi nimemuelewa, itakuwa ni kitu cha ajabu sana wewe uzao na mtekeleza sauti usimuelewe. Kaa baba. Heri! Heri! Kwa hiyo hizo hatua tatu ndizo zimenifanya niingie katika malango haya 28. Mambo niliyojifunza ni mengi, lakini kwa umuhimu yako matatu, yako machache ambayo nimeainisha hapa, ambayo kama Baba Isa alivyozungumza ndio yamenipa kuandika. Maana nilipokuwa niko hapa nilikuwa naandika nilivyokuwa napata badiliko na nilivyomuelewa chanzo halisi, nikaweka kwenye maandishi. Jambo la kwanza, ili sherehe iwe halisia na hata ukiondoka hapo karudi huko watu waone badiliko, cha kwanza tuanze kuishi uhalisia wa mahali kufikisha Muumba mwenyewe. Tuanze kuishi nini? Uhalisia wa mahali pale ambapo Muumba amekufikisha. Wewe kama ni mtekeleza sauti kwenye safu yako, Sasa unaishi uhalisia ukizingatia mambo haya mangapi? Mambo sita. Jambo la kwanza, ukizingatia majira hii moja tuliyo nayo sasa. Ili uishi uhalisia, ishi katika majira ya sasa. Heri. La pili, ili uishi uhalisia, zingatia majina halisi tuliyopatiwa. Majina sio tujapewa ili na pronunciation nzuri, tamka vizuri kwamba jina hili sijui hiyo limebeba mamlaka na ni mamlaka halisi, lakini ukiishi tofauti na hiyo italeta shida. Heri. Jambo la tatu, uzingatie ili uishi uhalisia, zingatia vazi ulilovikwa. Kuna wengine wanavaa vazi kama fashion, nionekana mimi nimevaa nini? Si sawa. Na baba halisi leo amezungumza vazi ni nini? Ufahamu. Ili uishi uhalisia, lazima uzingatie safu. Hujapewa safu, umepewa safu ili kutekeleza sauti ya Muumba kwa safu hiyo. Jambo jingine, ishi upendo usiobagua. Yeye kwa kweli baba halisi, namshukuru chanzo ndani yako. Kama ungekuwa uishi upendo usiobagua, mimi ni nani nisimame hapa utajirishoni? Lakini kama ingekuwa sio upendo wako ndani yako, si ningeanza kupiga poa hapa. La mwisho katika eneo hilo, ishi ibada ni uzalishaji. Baba halisi jana alizungumza, kuna watu watekeleza sauti hawana ujasiri wa kufundisha ibada ni uzalishaji. Si sawa. Kama kuna vitu vilivyonivutia mimi kuja hapa kujifunza ni neno hilo, ibada ni uzalishaji. Nilitaka nione inafanyikaje, maana sijawahi kufundishwa mahala popote pale. Hilo tu likanivutia. Heri sasa usilie tena. Jambo la pili, tuishi sauti moja halisi tunayoletewa kila lango. Usikubali kupingana na sauti kwa namna yoyote. Tatu, haya ndio mabadiliko yenyewe. Tuishi kusudi la chanzo halisi mwenyewe, maana huo ndio mfumo ambao nimeuona kwa uhalisia ndani ya baba halisi. Yeye huliishi kusudi la Muumba ndani ya kila uzao, uliangalia kusudi la Muumba ndani ya kila uzao na kila mtekeleza sauti. Heri kwa tuishi hivyo. Kama baba yetu anaangalia kusudi, haangalii sura ya mtu, ni mrefu, ni mwembamba, ni mfupi, ni mnene, ni msomi, ni maamuma, ni tajiri, haangalii hivyo. Anaangalia kusudi la Muumba ndani ya mtu. Wewe kwa nini usiangalie kusudi la Muumba ndani ya uzao, ndani ya mtekeleza sauti mwenzako? Kitabu kinasema Mathayo 11:23, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha moyoni mwenu. Tunajifunza kwa nani? Kwa baba halisi. Wewe Muumba unamuona wapi? Kwa baba halisi. Heri. Nne, tusimzoee baba halisi na mama halisi kwa namna yoyote ile.
Unajua, ukimzoea mtu hata akiwa na cha thamani hutakipokea. Utaendelea kuteseka huko hapo, na mtu mwenye majibu yako wanaokuja huko wanapata nini? Msaada. Wewe unaendelea kulialia. Sasa keep distance. Ha? Keep distance. Usimzoee mama halisi na baba halisi kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Halafu utaona vile ambavyo udhihirisho utaachiwa, utimilifu utaachiwa, na kazi uliyopewa kwenye safu yako itakuwa dhahiri katika uhalisia wake. Tano, tambua na ufahamu thamani ya baba halisi tuliye naye. Kuna watu hawajui thamani ya baba halisi. Huyu sio baba wa kibiolojia. Huyu ni baba aliyebeba moyo wa chanzo halisi. Sasa ukijua thamani yake hutamzoea. Ukijua thamani yake utaipokea sauti inayotoka kwake mara moja na kuingiza kwenye safu. Heri. Samueli wa pili 18:3 asema, lakini watu wakasema, wewe usitoke nje. Wanamwambia Daudi majira ile, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa ni kitu, au tukifa nusu yetu hawataona kuwa kitu, lakini wewe uwa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Imagine, hii ndio thamani ya baba tuliye naye. Nimesikia imekuwa dhaifu sana. Hii ndio thamani ya baba halisi tuliye naye. Uthamani wake waje watu 10,000 unaowajua wewe, wenye nguvu unazozijua, ndipo wamfikia baba halisi. Lakini hata hivyo hafikiri, maana yeye atembea na sauti ya chanzo halisi. Tambua uthamani wa baba yako. Heri. Okay. Napokwenda kumalizia, naomba nisiendelee sana, niishie hapo kwa ajili ya muda. Yako mengi kwa sababu ninaongea uhalisia. Na nirudie tu kusema na washukuru uzao, na washukuru kanisa halisi la Mungu Baba, na moyo wa furaha na shukrani kwa baba halisi, kwa mama halisi, kwa mnara umoja halisi, lakini kwa wote mlioko katika safu ya baba halisi.
Kwa kutuwezesha kutupa kibali cha kufika mahala hapa kuja kushiriki pamoja na nyie. Baba Halisi, nakushukuru sana. Pia niwashukuru wote mlioko hapa. Mimi kwa majina naitwa Alex Msangi, mwenyekiti wa CCM kata ya Kunduchi. Lakini Baba Halisi, kwa ridhaa yako, kabla sijasema chochote, ningeomba kuna viongozi ambao nimeambatana nao niwasimamishe. Kwanza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta, ndugu yangu Amos Mkamachuma, simama. Nina mwenyekiti wa CCM tawi hili la hapa Tandale Kibaoni, dadangu Lydia, simama. Nilikuwa na mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Kunduchi, ndugu yangu Hashim Komba, katoka. Nina katibu wa UWT tawi la Tandale Kibaoni.
Nina katibu wangu mstaafu wa CCM tawi hili la hapa Tandale Kibaoni, ndugu yangu Bitegeko. Nina mjumbe wangu wa serikali ya mtaa wa Kondo, dada simama Tabu. Nina mjumbe wangu wa kamati ya siasa kutoka tawi la Tegeta, kakangu simama. Nina balozi wangu Pendo Indi, balozi wangu Sala Heshima, balozi wangu mwalimu staafu Bikamona, balozi Mwanahamisi, mjumbe wangu wa UWT tawi la Tandale Kibaoni, katibu wangu wa wazazi tawi la Kondo, mjumbe wangu wa serikali ya mtaa Patrick katoka. Kwa ajili ya kuokoa muda, viongozi wenzangu wote wa CCM naombeni msimame, tawi la hapa Tandale Kibaoni, wote kwa umoja wenu, kwa pamoja. Asante, niliona nifanye utambulisho. Baba Halisi, ni heshima kubwa sana kwangu leo kuwa hapa. Mimi ni mkazi wa mtaa huu, nakaa karibu na kanisa la KKKT la Bethania. Niko muda mrefu kidogo mtaa wa Pwani. Siku zote nilikuwa nikipita barabarani, nilikuwa sikuwahi kujua kwamba kuna nyumba kubwa sana ya ibada mahala hapa. Kwa hiyo nikupongeze Baba Halisi pamoja na wote mlioko hapa kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha huduma hii inaendelea kuenea katika mtaa wetu, kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu na kwenye nchi hii. Na zaidi ya yote, nimesikia huduma hii inakwenda mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini wakati naingia hapa Baba Halisi, nimeona viongozi wenzangu wengine wawili ambao hawajawahi kuniambia kuwa wako hapa. Ninaye mjumbe mwenzangu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, dada yangu Gillian, nimekuona popote ulipo, popote yuko pale. Ni mjumbe mwenzangu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Kwa cheo mimi nilichonacho, ukiachia mbali wenyekiti wa CCM kata ya Kunduchi, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Ninaye dada yangu mwingine nimemuona, nilimuona kwa mbali wakati anapita kuja kutoa matunda hapa. Dada yangu na ni mjumbe mwenzangu wa CCM wilaya, mjumbe mwenzangu wa halmashauri kuu wilaya ya Kinondoni, dada yangu Lucy Mwalongo, nilikuona, sijui kama upo, yuko pale. Kwa hiyo ni mjumbe mwenzangu Lucy, niliona wakati anakuja kutoa naye. Kwa hiyo niseme ni heshima kubwa sana niliyopata leo kuja kushiriki pamoja na nyie. Na Kama alivyosema baba mwanzo, ibada ya leo ilikuwa ya kitofauti. Sijawahi kufika, lakini nimeona utofauti wake. Na niwashukuru sana nabii pamoja na mtume. Mimi nikienda sehemu kidogo professional, mimi ni mwanasheria. Kwa hiyo ninapokwenda sehemu, kitu cha kwanza reasoning capacity yangu ni kubwa sana. Ukiniambia moja jumlisha moja ni tatu, nitakuuliza kwanza kwa nini kabla sijaingia kwenye tendo lenyewe la kujumlisha. Kwa hiyo nimeona watumishi wameongelea sehemu kubwa sana niliyoishika, wamesema upendo. Sehemu yoyote bila upendo hatuwezi kufika. Sisi kwenye taasisi kama chama, lakini na hapa kama kwenye nyumba ya ibada, bila upendo lazima mtagawanyika gawanyika vipande na mtatafutia, kila mtu atatafuta njia yake ya kutokea. Kwa hiyo upendo iwe namba moja, namba mbili iwe upendo, namba tatu iwe upendo. Mkifanya kazi kwa pamoja kama timu, maana yake mtafika. Mtakapotuhitaji kwenye changamoto yoyote, tufikieni, hatuna vipingamizi wala vizuizi. Mbarikiwe sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.